No. Vipi tena, mbona unachukua muda mrefu hivi?
Ah, huko ndani kuna shughuli inafanyika.
Jamani, mwingine.
Shughuli?
Ndio hiyo shughuli yenyewe. Hivyo hapa nasubiri wamalize mambo yao na mimi ndo nikaoge.
Huyu naye nani?
Ndo kama unavyoona. Ah, mke wangu, yaani hapo
Mwingine.
ngoma anayokenge hapo, kivumbi kipo mtoni huko.
Hivi utaratibu umeanza lini jamani? Hiki si ni choo tunakitumia watu wote, lakini mbona hamna ustaarabu?
Ila hayo yote umeyataka wewe mke wangu.
Lakini wewe ndo fadhausi hapa, unazubaaje hivyo? Unashindwa kuingia ukaoga jamani?
Mke wangu, kuna mwanamke huko ndani, niingie hivyo hivyo?
Jamani, mwingine.
Unaenda
Kwani wewe hauhitaji huduma jamani?
wewe dada wewe, koma wewe, huyu ni mume wa mtu. Koma tena, fanya haraka upishe huko mume wangu aoge.
Alafu wewe dada, siku hizi nakuona unaona mdomo mdomo sana, unakuwa unafuatilia mambo yangu eh? Mimi hapa nimelipa kodi, tena sio kodi, sio ya miezi, mwaka mzima. Kwa hiyo niache nifanye mambo yangu. Baba mwenye nyumba, njoo nikuonyeshe hata kidogo.
Yaani wewe dada, sikupendi, sikupendi kwa sababu ya tabia zako chafu.
Alafu we kama ni mwanamke lijali uliyekamilika, kwa nini usinitafutie pesa zangu ukanirudishia ili mimi nisepe zangu eh?
Jinga.
Hmm?
Nitakuja kupata kesi mimi ya mauaji, nitakuja kupata kesi mimi ya mauaji.
Lakini mke wangu, haya yote umeyataka wewe. Mi nilikuwa sitaki mpangaji hapa, wewe ndo umelazimisha tulete mpangaji. Sasa hili umelikoroga mke wangu, linywe we, linywe tu.
Alafu kitu usichokijua, usinitishe kupitia ili gofu lenu. Mimi naishi kwa pesa zangu. Mjinga wewe!
Mimi mjinga?
Ndiyo, wewe ni mjinga.
Mjinga ananiita mimi mjinga? Hivi huyu ananijua vizuri lakini?
Ndiyo, wewe ni mjinga. Yaani binti mdogo unakuwa limbukeni wa maisha. Ngoja nikwambie jambo usilolijua. Watu wote waliojenga hapa mjini ni waoga wa maisha, na ndiyo maana sisi tusiokuwa waoga wa maisha tunaishi hapa mjini kwa kutumia pesa zetu, na hatuna shobo za kujenga jenga. Mbuzi Katoliki wewe.
Kwa ndo hivyo ndugu yangu, mi pesa ya kukuazima sina, ninayo pesa ya kukupa ili iwe yako tu ya moja kwa moja.
Ikawa yangu moja kwa moja kivipi yani?
Namaanisha sina pesa za kuazimana azimana. Kama unataka nikupe pesa iwe yako mazima.
Hapo sasa nimekuelewa ndugu yangu. Ehe, naipataje pataje hiyo pesa? Kwa sababu nina shida ya muhimu sana, na kama nitaipata kiuharaka utakuwa umenisaidia sana ndugu yangu.
Kwanza ulikuwa unataka shilingi ngapi?
Nilikuwa na shida kama na 360,000.
Oh, kumbe unahitaji pesa ndogo hivyo. Hata ungehitaji milioni ungeipata, ila tu kupitia mtaji ulionao wewe mwenyewe.
Mbona mimi sina mtaji wowote? Una maana gani?
Mhm. Yaani wewe bwana, Waswahili walisema kimfaacho mtu chake, na wewe unacho kinachokufaa, ndo ukitoe basi ili upate hizo pesa. Kuna mwanaume mmoja hivi ana uwezo kukupatia hizo pesa unazozihitaji, tena hata na zaidi, ila tu mara baada ya wewe kumpa penzi, unajipatia pesa zako kiulaini kwa haraka.
Kwa hiyo kumbe hizo pesa unazosema mimi nitazipata kiurahisi, unataka mimi nikajiuze, si ndio?
Mm. Hilo jibu, uliza swali basi. So hizi pesa zinapatikanaga kwa urahisi urahisi hivyo?
Utajijua mwenyewe.
Samani dada, hivi unaitwa kuwa napafahamu sehemu ambayo wanakopesha pesa kwa haraka? Nina shida ya muhimu sana.
Hapana, kwa watu binafsi mimi sijui, ila najua kausha damu.
Kausha damu?
Ndiyo.
Kausha damu ndo nini?
Kausha damu ndugu yangu, ukichukua pesa yao muda wa marejesho, yani lazima utairudisha kwa hali yoyote, uwe unaumwa, uwe mzima, uwe sijui una tatizo gani, yani wao hawajali, yani muda wowote watakapotaka pesa yao, wewe lazima utairudisha.
Basi kama unapafahamu, naomba unisaidie kunipeleka kwa haraka, nina shida ya muhimu sana.
Una kitu cha kutoa?
Sijakuelewa. Kitu cha kutoa nini tena?
Yaani ukienda kuchukua pesa kwao lazima uwe na kitu ambacho kina thamani ya pesa utakayochukua au zaidi ya pesa uliochukua, pale ndo utapata pesa.
Sawa, nimekuelewa, ila
Ila nini? Kwa heri.
Nasikia umepeleka mpangaji wako mpya kwenye nyumba isiyohitajika.
Unajua unanistua. Hizi habari weka kwambia nani? Alafu sasa naanza kupata picha, kumbe hizi habari zitakuwa hapa mtaani zimezagaa sana. Unajua kuna kitu najiuliza, hivi ni nani ambaye anaweza akawa anazisambaza hizi habari?
Kwenye hii dunia ya sasa, usitake kujua watu wanapata wapi taarifa mbalimbali. Kumbuka tunaishi kwenye ulimwengu wa kiteknolojia zaidi, au umesahau? Ila hata hivyo hujafanya vibaya, umefanya vizuri sana.
Hivi nimekusikia vizuri ama nimekusikia vibaya? Umesema kwamba nimefanya vizuri sana. Nimefanya vizuri kuhusu nini tena?
Kwa sababu umepeleka changamoto kwenye maisha ya watu ili wajue kwamba kwenye huu ulimwengu kuna watu wanaishi wenye tabia tofauti tofauti. Hivi unaamini kwamba kuna watu hawaamini kwamba kuna watu hawapati milo mitatu kwa wakati? Na hivi unaamini kwamba kuna biashara za uchangudoa zinaendelea, lakini baadhi ya watu hawajui kabisa? Unaamini hilo swala?
Ni kweli kabisa dada, najua kama hicho kitu kipo, kwa sababu ndo sehemu ya maisha yetu wanadamu, eh? Hasa kwenye jamii yetu ya Kiafrika. Lakini ujue kwa tabia alizokuwepo nazo huyu mpangaji ambaye tunamuongelea hapa, ni tabia ambazo ni hatarishi sana. Ujue nahisi itafika wakati wenye nyumba watashindwa kunipa dhamana mimi ya kusimamia nyumba zao. Unajua sisi tunaaminika sana, uaminifu ndo msingi wetu wa kazi zetu. Kwa kama nitaendelea kuwa na wateja wa design hii, ina maana mimi itanipunguzia sifa. Lakini kitu kingine pia nahisi nitakosa hata nafasi ya kupeleka wapangaji kwenye nyumba za watu wengine.
Sasa kwa nini iwe hivyo? Hebu acha kujihukumu basi, ilhali haujahukumiwa.
Unajua lazima uweke wasiwasi dada. Unajua kuna vitu vinatokea duniani vinampa mtu wasiwasi, ndicho kinachonisumbua. Lakini basi sawa, mi nimekuelewa. Ah, nilisikia kwamba wewe nyumbani kwako una wadada wengi sana ambao unaishi nao pale. Sijui unaweza ukanitafutia mdada walau hata mmoja ambaye tayari akili yake iko matured, eh? Anayejielewa, anajitambua, mwenye adabu zake, lakini pia awe na kipato cha kuweza kulipia kodi ya mwaka mzima. Akiwepo utakuwa umenisaidia sana, ili nimchukue aende akamreplace yule mpangaji anayesumbua pale, kwa sababu changamoto ni pesa yake tu ya mwaka mzima aliyoilipa.
Yes, wapo ninao tena wenye uwezo wa kulipa pesa hiyo unayohitaji hata na zaidi, ila sidhani kama kuna umuhimu sana mimi kukupatia huyo mpangaji.
Dada, sasa kwa nini inashindikana, eh? Ilhali mimi na shida na wewe umeniambia unao hao wadada ambao wanaweza kulipia mwaka mzima. Kwa nini inashindikana sasa?
Kwani Shaka, maji ya chumvi na maji ya baridi Ukiyaweka kwenye jaba au pipa yanaitwaje?
Swali jepesi sana hilo, naamini hata mtoto mdogo angeweza kujitolea jibu. Mimi najua yote hayo yataitwa maji.
Sasa kama ni hivyo, sidhani kama kutakuwa na utofauti kati ya huyo mpangaji mliye naye ambaye anawachachafya na huyo ajaye. Huenda huyo ajaye akawa wa moto zaidi kuliko huyo wa baridi ambaye anawasumbua sasa hivi.
Ehe, hapo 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 Shaka. Hivi Shaka, ni kitu gani kile umeniletea?
Subiri kidogo dada, eh? Sasa kwa nini unakuja unaongea? Yaani tulivyokutana hapa si kwamba tuna ugomvi, eh? Yaani hata salamu hamna. Shaka hapo hapo uone hata kama nimeongozana na mke wangu hapa, wewe unajua tunaenda wapi mimi na mke wangu, eh? Wakati mwingine basi tuwe tu hata tunaheshimiana, isitoshe kwamba mimi ni dalali ukanichukulia poa hivyo hivyo tu. Yaani umekuja kana kwamba umekuja kushika ugoni.
Akikuheshimu huyu mwanamke wako inatosha. Aya, mimi nikuheshimu mimi mkeo? Labda tu nikwambie, yaani tunapoelekea sikufichi kabisa Shaka, yaani naenda kuiona dunia hii ni chungu kabisa kwangu.
Unajua wanadamu huwa tunatengeneza mazingira ya baadaye kuja kumtupia lawama Mwenyezi Mungu. Sasa ghafla wewe unasema kwamba dunia unakwenda kuiona chungu. Huu uchungu wa hii dunia unatokana na nini upande wako?
Hivi wewe ni wakuniletea mimi mpangaji mwenye tabia za ovyo kama yule? Mpangaji malaya, mdangaji, ana tabia mbovu, anavusha wanaume kila kukicha ndani kwangu, na unajua kabisa mimi ninaishi pale na mume wangu. Kwenye hili kuna mambo haya mawili yanaenda kutokea: mimi kufungwa na kuongezewa idadi ya miaka au kunyongwa kabisa.
Mke wangu, samahani kidogo. Unajua navyokuambiaga kwamba kwenye kazi zetu kuna changamoto nyingi ya aina ya wateja tunaokutana nao. Sasa moja kati ya tabia za wateja ambao huwa tunakutana nazo ndo kama hizi hapa. Kwa hiyo samahani sana, najua inawezekana haya mazungumzo yakakukera, ila naomba unisamee mke wangu.
Usijali mume wangu, mimi mbona nakuelewa, yaani usiwe na hofu kuhusu hili.
Kweli eh? Basi sawa, asante. Sasa hem, tuongee vizuri, eh? Ni kipi hasa ambacho kinafanya wewe ufike hatua hii? Yaani changamoto ni nini mpaka wewe ufike hatua ya kuzungumza maneno yenye ukali kiasi hichi?
Imefikia wakati mpaka mimi na mume wangu hatuogi kwa wakati. Choo changu anakigeuza gesi. Shaka, hivi ule ni uchafu wa namna gani? Si uchafu ambao umepitiliza kabisa. Wewe mpumbavu, unaona cheka kitu gani? Unaona? Unaona mke wako alivyo hana na adabu. Ninachekesha. Sikiliza dada, naomba kuwa na adabu tunapozungumza sisi, na ukae ukijua mimi ndo bosi wa huyu mwanaume wako na mimi ndo ninasababisha wewe upate ugali. Kwa hiyo kuwa na adabu.
Sasa basi, samani kidogo, naona kama umetaka kumuingiza mke wangu kwenye ugomvi ambao umuhusu. Samani, hem, tuongee mimi na mimi, si ndo dalali wako? Mimi si ndo ambaye natafuta wateja kwenye nyumba yako? Hem, tumalizane mimi na wewe, mke wangu hata yamuhusu, naomba tu usimkolomee. Iko hivi, utakuwa una wivu na mme wako wewe, na itakuwa unamuonea wivu huyu binti ukiamini kwamba atatembea na mme wako. Hizo ni fikra potofu ambazo wewe unazo. Naamini hizo ndo ambazo zinaleta huu mgogoro na hizi kelele.
Alafu we mpangaji, wakati mwingine mambo mengine unakera bwana. Hizi tabia za kubishana bishana na mke wangu mi sipendi. Yule mama mwenye nyumba yako bwana, lazima umheshimu.
Kwanza mke wako hana akili,
Nini?
alafu ni mjinga kama wajinga wengine. Hivi yeye anadhani mimi naweza nikakupatia uloda wewe? Ina maana hajiamini kiasi hicho, si ndio?
Kwa hilo sina uhakika nalo sana, maana nyinyi wanawake wengi huwa mnajiona mahodari sana katika masuala haya ya mapenzi. Imefikia wakati hata sisi wanaume sasa tunaamini kwamba nyinyi nyote ni wajuzi tu katika haya mambo ya faragha.
Kwangu mimi ni gusa unase baba.
We.
Ukijaribu tu kugusa unanasa.
Ah, ah.
Mimi nimefundwa nikafundika, mtoto nimeambiwa nikaambilika.
Mashallah.
Kama unataka niambie, nikakupatia hata cha mkwezi ukajaribu, ili uthibitishe mwenyewe kama yaliyomo yamo au hayamo.
Hmm?
Wasema kweli?
Mimi siwezi nikakudanganya.
Kwa hiyo na mimi inawezekana kupewa hicho unachowapa hao wengine, maana ujue mimi mwenzio eji imeenda ujue, alafu wewe unaonekana mtoto mbichi na ushazoea kuwapa hawa wanaojiita damu changa. Kwa na mimi nikitaka napata.
Wewe usiwe muoga, hii ni mali ya umma, kila mtu anayestahili anapata.
Yalla. Wewe.
Kwa hiyo usijali na hizi ndevu zako, mke wako hata kujali. Kwa hiyo.
Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji mpya, muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayo hakuna kabisa.
Ana vituko, ona sasa anavyofanya. Ana vituko, ona sasa anavyofanya. Ana vituko,
Mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa. Mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka.